Assalamu alaikum, karibuni tena katika channel yetu pendwa ya mapishi ya Khayra Bites, na leo tutawaletea upishi mzuri wa kupika viazi. Viazi ambavyo ni vizuri kufanyia asubuhi, lakini hata jioni, mchana unaweza kula. Ni chakula ambacho simple na wala hakisumbui na wala hakitumii nguvu nyingi kupika. Na mahitaji yetu ya leo ni machache tutakuwa nayo. Tutakuwa na viazi mbatata vilivyomenywa na kukatwa vizuri. Tutakuwa na pilipili ya unga, manga, tutakuwa na bizari nyembamba, tutakuwa na karafuu, chumvi, rangi kidogo pamoja na limau, au unaweza ukatumia lemon yoyote ile ambayo uko nayo. Tutakuwa na vitunguu vilivyokatwakatwa, tutakuwa na kitunguu swaumu na tangawizi zilizosagwa, hoho pamoja na carrot, na carrot itakuwa nyingi kwa ajili yenyewe ndio inahitajika. Tutakuwa na mafuta pamoja na maji. Jikoni tutaanza kuchemsha viazi vyetu. Tutatia viazi pamoja na chumvi kiasi kile unachopenda, maana mwingine anapenda kula chumvi nyingi, mwingine anapenda chumvi kidogo, vile ambavyo unapenda. Lakini hivi havihitaji chumvi iwe ndogo na wala haihitaji chumvi ikawa nyingi. Kwa tutachemsha viazi vyetu mpaka vitakavyoiva, na vinatakiwa viive kwa sababu kule hatutumii nyanya na mafuta. Carrot huwa inanyonya sana mafuta, kwa hiyo unajikuta kama ukiwa umetoa vibichi kule itakusumbua, viazi vitatoka vibichi. Lakini hapa vikiiva, ina maana kule utaweza kutoa vizuri. Kwa tutaweka sufuria yetu jikoni, tutatia na mafuta kiasi chako, lakini mafuta yawe mengi kidogo kwa sababu carrot ina tabia kunyonya mafuta. Na utaanza kukaanga vitu vyako, mboga mboga zile utaanza kuzikaanga, utaanza vitunguu, kisha utatia hoho kiasi chako vile unavyopenda, na mkato pia vile unavyopenda mwenye kukata. Mimi nimependa nikate hivyo kwa sababu nimeona inapendeza zaidi. Utatia msago ule wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi na viungo vyako vyote vile utatia, kasoro ile rangi. Utavipika mpaka vitu vyako vikavu vipate kuiva. Utaanza kutia carrot na utazipika mpaka sasa utakapoona sasa zimeiva. Carrot ina tabia kunyonya mafuta pale mwanzo kama ikiwa haijaiva. Kwa utajikuta mafuta yote yanapotea, na ndio maana hapa tunatakiwa viazi viwe vimeiva kule, lakini visiorojeki, viive hasa mpaka ndani. Kisha utatia ile rangi, na hii sio lazima kama huna. Mimi nilitaka tu ipate ile rangi ya njano. Kisha utatia na chumvi kidogo, nimeona niongeze viungo vyangu pate chumvi. Nitatia na viazi, nitaanza kuvipika kwa moto mdogo mdogo. Hakikisha havikuungua, ila yangu ilishika chini lakini haikuungua, maana ikiungua natoa ladha si nzuri. Kwa utatia na maji ya lemon, nimekamua lemon ile, unaweza ukatumia ndimu, vyovyote vile. Kwa nikachuja, nikatoa zile tunda, yale maji nikatia kwenye vile viazi vyangu. Vinaonyesha kama vimeiva, lakini ni kamera tu hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo utapakua na utasave viazi vyako kama ni asubuhi na chai, kama na maji, juice kama hiyo, ama na kitu chochote kile upendacho. Na unaweza ukafanyia juu ukalia kuku, ukalia samaki na chochote kile. Na viazi vyetu vimependeza sana na ni chakula kizuri, ni simple sana na vizuri pia ukamfanyia mtoto, maana huwa wanapenda vyakula kama hivi. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia video yetu ya leo. Msiache kusubscribe na kushare ili wenzenu pia wapate kufaidika, na msiache kutufuatilia ili kupata ujuzi wa mapishi mengi na vitu vingi vingi sana vinakuja. Na asanteni sana. Msiache kusubscribe.